Taswira ambayo dada yetu Mange Kimambi pia ameamua kuiweka katika umma na watu pia waweze kuielewa ni kwamba utendaji wa kazi wa marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano katika taifa la Tanzania. Bila shaka sasa hivi kutokana pia na ule utendaji kazi, jitihada ambazo alizokuwa nazo Legend Commissioner kutokea jiji la Arusha ambaye ni Paul Makonda Baba Kegan, bila shaka amekuwa akiendelea kufananishwa na kuwekwa katika mstari na zile jitihada na juhudi ambazo alikuwa akizifanya marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ni swala na mjadala ambao pia ameamua kuweka wazi kabisa kwamba licha ya kwamba always amekuwa akimzungumzia kwa yale ambayo amekuwa yako negative, ila ni swala la muda ambao pia kuna wakati mtu anapokuwa anafanya pia vyema au anafanya vizuri, basi anastahili kuweza kupata pongezi. Na kama unavyomjua dada yetu Mange Kimambi, yani kuna wakati ambao amekuwa akiwasimanga baadhi ya wasanii, baadhi ya viongozi, lakini pale panapotokea wakati wa ku appreciate, yani kukubali kile ambacho kiongozi ama msanii anachokifanya, amekuwa yuko pia kipaumbele. Yani sio mtu always wa kudisagree, yani kuweza kukataa ama kumpinga tu, bali pia inapofikia wakati huwa ni mtu ambaye pia ana show love. Hivyo ameamua pia kuweza kushow love kwa Paul Makonda kwa kuweza kumfananisha na zile jitihada alizokuwa anazifanya marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa ile itikadi, lakini pia na upambaniaji katika upande wa kisiasa. Na kiuhalisia tukijaribu kuweza kuangalia jitihada, ubora, ufanisi, lakini pia hata pindi anapokuwa anazungumza na wananchi, mapokezi na hata pia maneno yake yamekuwa na zile kauli ambazo bila shaka unasema kabisa kwamba huyu ni mwanaharakati, lakini pia amekuwa ni kiongozi ambaye mwenye msimamo, kiongozi mwenye jitihada za kutosha mbele ya wananchi wake, kiasi kwamba ndo maana inafikia wakati kabisa kwamba yani umri wake na yale mapokezi ambayo amekuwa akiyapata ni vitu viwili tofauti. Ubora umekuwa ni mkubwa, jina limekuwa ni kubwa, wananchi wamekuwa wakikubali sana jitihada za Paul Makonda, na huo ni ukweli usiopingika. Yani kwa sasa hivi tukizungumza kwa viongozi ambao sasa hivi wamekuwa na mchango mkubwa, wamekuwa na convincing power kwa wananchi, basi bila shaka ni Paul Makonda. Ndivyo hata katika upande ambao watu wanasubiri sana ni katika kampeni za chama cha CCM kwa upande wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo watu wanamsubiri kwa hamu sana Paul Makonda RC kutokea jiji la Arusha. Sijua kwa upande ambao unaweza ukauona ukiwa kama mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, kwa kile ambacho pia hata dada yetu Mange Kimambi aliamua kuretweet kwa kusema na kuweza kuweka ile like pairs kwa kuweza kuwafananisha Paul Makonda pamoja pia na Dr. John Joseph Magufuli, ambaye pia kwa jitihada, ubora, ufanisi, kauli, lakini pia na mbinu na hata pia creativity katika uongozi wao, basi bila shaka Paul Makonda amekuwa akipita njia zile zile. Bila shaka kama utakuwa na maoni tofauti ama pia utakuwa unaungana na Mange Kimambi, lakini pia hata kwa upande ambao utaona kabisa kwamba una nafasi ya kuweza kutoa ushauri, maoni katika hili swala kuwafananisha Paul Makonda na marehemu Dr. Joseph Magufuli, basi ni wakati sahihi kabisa kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni, ilo sawa kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.